Majivu uliyoona hapo yamemwagwa mlangoni kwangu kunifanyia uchawi. Anayefanya hivi ni Mama Kulwa, mpangaji mwenzangu huyu. Nimesema kila nikisema sisikilizi, kila nikisema sisikilizi. Nishatoa taarifa polisi, lakini hamna mtu anayefuatilia. Wanaomba tu hela niwape. Tabia hii mimi sipendi. Kama unavyojionea hapa mwenyewe, ufuatilie tu uone. Wameacha mlangoni kwao kule, wanakuja kunimwagia kwangu hapa. Milango kwao kwa safi kabisa. Lakini nikiwaambia hivi hawanisikii kabisa. Naona kama hapo kwenye usawa hii baskeli ndo wanaweka uchafu. Sielewi sijui kwa nini wamenikazania kiasi hiki.
Nini tena mnamfinya mtoto? Mara nyinyi mnamfinya mwenzenu.
Hiyo ndio umeenda na undoo mdogo hivyo.
Ah, nilisahau.
Hakuja kutekenya.
Nilijua unayo mengi.
Hakuja kutekenya.
Ah, yaani hata yani naona kama wewe umebeba ndoo moja tu.
Umeona?
Ah, nilisahau sikwambia bana nani huku inakuwa nyepesi.
Mimi hata sijakuona. Ulikuwa hata sijakuona.
Umeona? Naona ulikuwa umejichimbia ndani, sio kwa bize tu.
Maana yuko la sijakuona, yaani leo basi tena. Poa basi hata kesho.
Haya. Umejichimbia ndani bize.
Nakwambia ukishamwona bwana wangu wa kike na hamu.
Martine.
Wamefanya hivi kila siku kabisa. Alafu chanzo cha matatizo haya ni baada tu mimi kuibiwa nilipokuwa nakaa kwa nyumba ya Juma Kasele, kata ya Kiloleni Mapambano, mtaa wa Mkombozi kwa Juma Kasele. Mama Mohamedi au kwa jina lingine Mama Mudi walikula njama wakaniibia. Nilipoenda kutoa taarifa kituo cha